Karibu tena katika wasaa wa kishindo cha kampeni ya kupokea nguvu BCIC Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, makao makuu ya Wapo Mission International. Mara baada ya kusikia na kutazama ushuhuda wa Meshack Msigwa ambao umevuta hisia za walio wengi baada ya kujieleza kwamba hapo kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu alikuwa akimchukia sana Askofu Sylvester Gamanywa, lakini mara baada ya kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu upendo ukarudi, akimpenda sana mtumishi wa Mungu na kuyapenda mafundisho sahihi ya Mungu. Leo tunao ushuhuda wa mwanadada Anna Richard. Anna Richard anatufundisha jambo kubwa sana. Alikuwa akiogopa sana maji wakati amekwenda kubatizwa katika ubatizo wa maji mengi kama yalivyoagiza maandiko matakatifu. Anna anasema alikuwa akitetemeka sana na alidhani pengine itakuwa ndio mwisho wa maisha yake pale atakapozamishwa katika maji katika tendo hilo la ubatizo. Lakini mwishowe ikawa ni kicheko na furaha kwa sababu Anna alijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, jambo ambalo linatoa fundisho kwa walio wengi ambao pengine wana hofu kama aliyokuwa nayo Anna, ama pengine kwa sababu ya mafundisho yasiyo sahihi juu ya tukio la ubatizo. Lakini hapa inatupa fundisho zuri ya kwamba kumbe tukio la ubatizo wa maji mengi haliwezi kutenganishwa na ubatizo katika Roho Mtakatifu, ambao ubatizo huo hufanya Yesu Kristo mwenyewe. Nisikunyime uhondo, karibu tuweze kumtazama na kumsikiliza dada yetu Anna Richard na kile ambacho Mungu amemtendea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Anna Richard. Namshukuru Mungu. Tulivyofika kule baharini, nilivyoyaona yale maji nikaanza kutetemeka. Kwa hiyo nilipoanza kutetemeka vile, mwalimu alikuwa anasema usiangalie yale maji yasikuchanganye yani. Mimi nikasema haya maji sasa si yatanipeleka tu. Aya, akasema hapa hatujawahi kumwacha mtu yoyote hapa baharini. Mi roho yangu inajibizana na yule sasa mwalimu, nasema hivi, hapa mimi ndo nitaachwa. Sasa nilipoingia kwenye maji nikawa natetemeka. Baada yani nikaona tu kuna nguvu, yani naona kuna nguvu inanisukuma yani kuomba. Nikasema kuna nini? Nikaingia humo ndani mwenye maji, maji yakanipiga. Mungu wangu. Nilikuwa nahangaika hangaika mwenye maji. Aya, baadaye nikaona kabisa yani kama kuna nguvu yani ilinijia. Nikaona kabisa yani maji tena sio yani naona kama vile yani hayanipigi tena, yani naona maji yani ndo na yani sijui ilikuwaje yani mpaka nashindwa kuelezea yani. Kwa hiyo ndo hapo sasa ndo nikashikwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, nikaanza kunena kwa lugha nisoijua. Kwa hiyo nikaanza kusema ni mimi, lakini baadaye nilipoenda kubatizwa, waliponishika vile, waliponiingiza kwenye maji. Sasa mimi waliponiniingiza kwenye maji nilivyotoka yani nilikosa mpaka nguvu. Roho Mtakatifu amenijia ndani yangu. Namshukuru Mungu sana.
Mtazamaji na msikilizaji wa kishindo cha kampeni ya kupokea nguvu BCIC Mbezi Beach, kampeni ya Roho Mtakatifu ambayo inaendelea kwa majuma 14. Yako mengi ambayo Mungu ameendelea kuyatenda kwa walio wengi, wakubwa kwa wadogo, kina mama kwa kina baba, vijana wa kiume kwa vijana wa kike. Ziko shuhuda nyingi ambazo zinaendelea, hizi ni chache tu ambazo tunakuletea, lakini yako mengi ambayo pengine isingetosha muda kuweza kuyaleta yote kwa wakati mmoja. Kampeni ya kupokea nguvu BCIC Mbezi Beach inaendelea tena katika juma la 12. Ukiwa na maswali zaidi na jinsi ya kufika BCIC Mbezi Beach, basi namba zetu hizo ambazo zinaonekana katika runinga yako ambazo ni 0710126688 na 0758751111. Mimi ni Agostino Kiondo, ni kuage kwa muda kwa sababu bado ziko shuhuda mbalimbali ambazo nitaendelea kukuletea katika wasaa huu wa kishindo cha kampeni ya kupokea nguvu. Kwa heri na Mungu akubariki.